Aliyoishi Yesu Kristo. Kisoma Injili ile ya Mathayo, Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 28, Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 28, ule mstari wa 19 na ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi ule wa 20. Neno la Mungu linazungumza nasi na kutupa agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliliagiza yeye mwenyewe, na anasema kwa wanafunzi wake akiwaagiza, mstari wa 19, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anawaambia nendeni, anawatuma mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Yesu Kristo yeye peke yake ana uwezo na mamlaka ya kuwafanya watu kwa wanafunzi, lakini anawaagiza wanafunzi wake waende wakawafanye mataifa kwa wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu anatamani wafanye zile kazi ambazo yeye anazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na anawapa mamlaka akiwaambia wafundishe. Yeye ni mwalimu. Yesu Kristo ni mwalimu. Yesu Kristo anafundisha, lakini anagawa yale mamlaka kwa wanafunzi. Anawaambia mkawafundishe yale yote niliyoamuru ninyi. Mkishawafundisha basi mimi Bwana Yesu sintawaacha ninyi. Mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa yale mtakayoyafanya siyo ya kwenu, ni ya kwangu mimi, kwa sababu mimi ni pamoja nanyi. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa Mungu, Mungu anaachilia mamlaka juu yako. Mungu anaachilia kazi yake juu yako. Mungu anakuwa na wewe hatua kwa hatua. Anasema mpaka ukamilifu wa dahari, maana yake hata waacha, atakuwa pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekuwa pamoja naye. Kwa hiyo wanafanya yale ambayo yeye angeyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo 5:16. Injili ya Mathayo 5:16. Neno la Mungu linasema hivi. Injili ya Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Yesu Kristo ni nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni nuru, na alipokuja ulimwenguni alikuja kuangaza pia, lakini anasema hapa vivyo hivyo nuru yenu, nuru yenu, manake watu wote ambayo wanaye Mungu ndani yao, wana Yesu Kristo ndani yao, wao watu wana nuru ndani yao. Kwa hiyo wanaambia hiyo nuru yenu basi mlionayo iangaze mbele ya watu. Kwa hiyo iangaze mbele ya watu, kama Yesu Kristo alikuja akaangaza, na ninyi ambao mnambeba Yesu Kristo mwangaze mbele ya watu mnaowatangulia, mwangaze mbele ya watu mlioko nao katikati yao. Ninyi muwe mwangaza katikati ya giza, mwangaze. Mahali penye ugomvi uondoe ugomvi, mahali ambapo hawamjui Mungu uwafanye wamjue Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa wewe umebeba nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hiyo nuru ya Kristo iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Haleluya. Kwa ili nuru ya Kristo iangaze, ni lazima uchukue hatua ya kuwa na matendo mema katika maisha yako. Unapokuwa na matendo mema, Kristo ambaye ni nuru anakuwa na wewe. Kwa hiyo unayafanya yale ya kwake aliyokuwa akiyafanya, kwa maneno mengine kuangaza. Haleluya. Anasema matendo yao yawe mema, matendo yao yapate kuonekana kuwa mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maneno mengine, yale utakayoyafanya yakaleta utukufu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza ule mlango wa pili. Petro wa kwanza ule mlango wa pili mstari wa 9 hadi ule wa 17. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 9 Hadi ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi na wasihi kama wapitaji wa wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo kuwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga wa watu wapumbavu, kama walio huru, ila wasioutumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo tumeisoma katika kitabu hichi cha Petro mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 17 linaagiza watu wa Mungu namna watakavyoenenda sawa sawa na Mungu mwenyewe anavyopendezwa na watu wake waenende. Anasema bali ninyi ni uzao wa mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani akawaingiza katika nuru yake ajabu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametoa watu katika giza, katika utumwa wa dhambi, katika roho ya mauti, katika kuangamizwa, akawaweka katika nuru yake ajabu kupitia Yesu Kristo. Ili nini? Ili waweze kuvaa yale maisha ya Yesu Kristo, waweze kutembea katika mikono iliyo salama. Lakini anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Yaani kwa maneno mengine, wakati Yesu Kristo anakuja ulimwenguni, watu walikuwa katika utumwa, hawakuwa na rehema, hawakuwa taifa la Mungu. Lakini baada ya hapo watu walikuwa wamebadilishwa, waliomkubali, waliompokea na kugeuzwa kuwa taifa la kifalme, taifa la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni taifa la Mungu, tunaagizwa tuenende katika mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili ikiwepo watu wanawazingizia kama Kristo alivyokuwa akinenwa vibaya, lakini alikuwa hana ubaya, aliteswa lakini alikuwa hana dhambi, alidhalilishwa lakini hakustahili. Ikiwepo mataifa wanawanena vibaya, kwa matendo yenu mema ubaya wenu usionekane, bali Kristo atukuzwe, kwa kuwa yale matendo yenu yanamuinua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Lakini anaongeza mstari wa 13, anasema tiini kila kiamricho na watu kwa ajili ya Bwana. Yaani haijalishi kwamba unapitishwa mahali pagumu, ili mradi unafanya kwa ajili ya Bwana. Kama unafanya kwa ajili ya Bwana, unaambiwa utii. Kwa nini? Kwa sababu iko thawabu iliyoko katikati ya nuru ambayo Kristo anaiachilia kwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema katika mstari wa 14, ikiwa ni mkubwa kama mlivyotumwa na ili kuwapatiliza kisasi watenda mabaya na kuwasifia watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Yaani kinachokusaidia kuwafanya watu wanyamaze, kuwafanya watu waone kwamba tunachokiongea sio, ni matendo yako mema.
Utakayoyatenda, utakayoyaonyesha, utakayoyafanya katikati ya watu. Haleluya! Matendo yako mema yataziba midomo ya wale ambao wanawaza mambo mabaya juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, juu ya kila kitu ulichonacho. Mungu atapita, ataziba midomo yao. Kwa nini? Kwa kuwa akikutazama anaona wema wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini mstari wa 16 na ule wa 17 anasema kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao huo kwa kusitiri mabaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Kwa maneno mengine, hatutakiwi kutumia uhuru wa Kristo kwa ajili ya kugandamiza watu, kwa ajili ya kuonea wengine, kwa ajili ya kutenda mabaya, kwa ajili ya kujifichia huko na kufanya yasiyompendeza Mungu. No, bali unatakiwa uenende kama vile usiyekuwa huru, lakini unajua unaye Kristo anayekuweka huru. Kwa maneno mengine, ukubali kushuka na kuwa mnyenyekevu, hata kama Kristo amewekeza kwako, ile isikupe kiburi cha kukufanya uondoke katika kusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuyaishi yale ambayo yatatufanya tuishi sawasawa na yeye alivyoishi, tuyafanye yale ambayo, maana Biblia inasema kwamba mkiamini mtatenda zaidi ya yale niliyoyatenda. Yaani Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe anatuachia mamlaka ya kufanya hata zaidi ya vile alivyofanya. Kama alifufua, maana yake tutafufua. Kama aliponya, maana yake tutaponya. Kama aliagiza jambo likatendeka, na wewe ukifanya kwa kutamka litatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Unachotakiwa anasema kama mkiamini. Na huwezi kuamini kama hautii, hauwezi ukaamini kama hauishi matendo mema, hauwezi ukasema naamini lakini unamkana Kristo na mwenendo wako ulio mbaya. No, ili useme ninaamini ni lazima mwenendo wako ufanane na unachokiamini. Haleluya! Mwenendo wako ukifanana na unachokiamini, maana yake utamtangaza Kristo katika matendo yako, katika kauli zako, katika mwenendo wako, na Kristo ataonekana, atajidhihirisha. Na ndio maana nasema hata kama walikuwazia mabaya, basi kama matendo yako mema, Kristo ajidhihirishe. Tusimame tukamwombe Mungu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota
Nyota, nuru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza
wako, roho yangu
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunajidhabihu kwako Yesu, tunajiachilia kwako Bwana, tunajiweka kwako Mungu, tunaweka maisha yetu mikononi mwako, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako, tunaomba Mungu tusaidie mioyo yetu Yesu, nafsi zetu, maisha yetu yakuimbie wewe, yakusifu wewe, yakushike wewe, yakufuate wewe, maana wewe Bwana ni kila kitu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Mungu umetuambia maisha yetu Bwana, mienendo yetu Bwana ikawe mema katikati ya watu, wakakufuate wewe kwa kupitia mienendo yetu mwema. Nasi tunajishusha kwako, tunajiachilia kwako, tunajiweka wakfu kwako, tunajiachilia kwako Bwana, tunajishusha mikononi mwako Yesu. Tupokee Yesu, tukubali Yesu, Tupokee, maana sisi peke yetu hatuwezi Bwana, hatufai kitu, hatuwezi kitu. Tunajishusha Bwana, tunajiachilia kwako, tunajidhabihu kwako, tunajiweka kwako Yesu. Tupokee kama wewe ulivyo, tuwe kama wewe Bwana. Maisha yetu Bwana yakafanane na wewe, maisha yetu Yesu yakakupendeze, njia zetu Bwana zikakupendeze. Yesu tunakuita Mungu, tunakuita. Matendo yako ni mema, matendo yako ni ajabu, matendo yako ni makuu. Nasi Bwana tunakuja kwako ili Yesu Kristo uwe pamoja nasi hata ukamilifu wa ndani, ukatufundishe Bwana, utuhekimishe Bwana, useme na maisha yetu, sema na watoto wetu, sema na kazi zetu, sema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu. Tukufuate Yesu, tukushike Yesu, tukuishi Yesu sawa sawa na unavyosema kwenye neno lako Bwana, ya kwamba tuyaishi yale yaliyo mapenzi yako. Mungu tuongoze, maana sisi hatutaweza bila wewe Bwana, hatutafika bila wewe Yesu, hatutafika bila kutosheka. Tunajidhabihu kwako, tunajiachilia kwako. Tosheke Baba, tosheke Yesu, tosheke mkono, tuongoze, tuongoze Yesu, tufanye yaliyo yako, tutende yaliyo yako, tuweze kokote, tuweze kutembea nawe, ili nuru yako ikaangaze, ili nuru yako ikaonekane, ili nuru yako ikatende kazi kwenye maisha yetu Bwana, kwa watoto wetu Bwana, kwenye mahali tunapofanya kazi, nuru yako Kristo ikaangaze, ingie ndani mwetu, ingie kwenye maisha yetu, tukakuone Bwana. Kila giza, kila giza iliyoko katikati ya maisha yetu tunalikataa, tunalivua, tunalivua giza la mauti, tunalivua giza la biashara, tunalivua giza la mafanikio, tunalivua giza la huduma, tunalivua giza lolote la roho ya uamsho kuondoka ndani yetu, tunakataa hilo giza, hilo giza. Tunakuomba Bwana, tuwe nuru Bwana, tuwe nuru, tuangaze, tuangaze kila tuendako, tuangaze Yesu, watoto wako wawe angaza, waangaze, waangaze Bwana, wawe mwanga kila wanakokwenda, wawe mwanga kila wanakokanyaga. Giza liondoke, giza liondoke, utumwa uondoke, utumwa uondoke. Wavalishe nuru yako, wavalishe Bwana, wavalishe Bwana nuru yako Mungu ikaangaze kila wanakokwenda, ikaangaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu, maana utatenda ndani ya watoto wako, maana utafanya ndani ya watoto wako. Yesu, tunakuhitaji sasa. Yesu, shika maisha yetu. Yesu, shika watoto wetu. Yesu, shika familia zetu, shika kazi zetu, zikaangaze kwa wengine Bwana wanaotutazama. Mungu akaone wewe uko ndani yetu, wakakuone Bwana, wakakuone Yesu ukitenda ndani yetu, wakakuone Bwana ukisema ndani yetu, wakakuone Bwana ukitenda ndani yetu. Mungu tunakosea, Roho wako Mtakatifu aingie kwa watoto wako, akauishe nafsi, auishe roho zao, auishe maisha yao, akuwaongoze ili Mungu wewe ukakae kwa watu wako Bwana, naye Mungu ukatende yale mwanadamu asiyeweza kuyatenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya rehema zako na za ajabu. Asante kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako Bwana, nami ninayaachilia mikononi mwako, ninaachilia mahitaji ya mikononi mwako Yesu, unawajua, nami Mungu nawaachilia kwako. Ninakusihi Bwana, ukutane nao, kutana nao Bwana, kutana na haja zao, kutana na mahitaji yao, hata wakati mmoja Bwana wasione kupungukiwa, bali ukawajaze, bali Mungu akaongezeke, bali Bwana ukawape Mungu neema ya kupata zile haja zao walizokuomba Bwana. Tunakaa kinyume kabisa na roho ya kizuizi, tunakaa kinyume kabisa na roho ya ucheleweshaji, tunakaa kinyume kabisa na mipango yote ya nguvu za giza katika kuchelewesha majibu ya watoto wako, katika